Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, kazi zinaendelea
Okay. Kama kawaida. Siku nyingi Tanasha alikuwa onekani amekaa kimya sana.
muda mrefu.
Matukio afanyi, mambo ya kazi zake pia na zenyewe kaganda, unajua zile.
Yaani Tanasha kitu ambacho sasa hivi ana focus ni kuja kuwapa watu bomu la kushtukiza.
Lakini mwaka umekata. Unajua mwaka huu Tanasha hajafanya chochote. Kwa mwaka huu Tanasha hivi ametoa kazi eh?
Hajafanya chochote kivipi sasa? Mbona ametoa kazi, mbona complication ship ametoa sawa, ametoa yani mwaka jana
Kajua mwaka jana, kajua ile sawa ya mwaka jana ndugu yangu. Ushasahau na kusahau. Kwa mwaka huu labda hiyo hiyo ambayo ametoa na Nigeria hiyo nahisi ndo kazi yake, lakini kwa jinsi alivyosemaga mwaka jana aliahidi mambo mazito sana, mwaka atakuwa na vitu vingi atatoa. Tukaonaga wakiingia live na Nandy wakasema anachia kazi, vitu ni vingi sana ambavyo ameshaahidi, lakini mpaka leo bado havijakamilika. Havijatimia vingine.
bado anajitafuta. Si unajua tena katika game lazima upate njia fulani hivi ambayo
Ufanye kitu ambacho tofauti.
utaendana nayo.
Okay.
Unaona bwana. Na akaunti yake haijarudi bwana.
Bado inaonekana labda atabidi afungue akaunti nyingine, kwa sababu nilikuwa ni jana si juzi nilikuwa na harakati za kupita nikaingia kuangalia, sikupata akaunti ya Tanasha, nikasema kwa hiyo maana mpaka sasa hivi bado akaunti yake imeshikiliwa, hawajairudisha au wataalamu wamekosekana. Sasa muda wazidi kwenda, bwana angefungua nyingine, angeambia hata jamani, akaunti mpaka sasa haijapatikana, kwa hiyo nimefungua akaunti nyingine, wateja wake wakawa wamerudi.
Kama maana haiwezekani eti labda wale jamaa bado wanazidi kumng'ang'ania ili wamle hela. Unajua semeni ukweli bwana, Tanasha ili afungue bwana, haiwezekani.
Changamoto sana. Afungue kwamba haiwezekani, afu mshikaji anaamua kufanya kitu kingine, anafungua akaunti nyingine. Sasa kwamba ameshapata tasabu kadhaa, kwa sababu unapozidi kukaa afu mwisho wa siku ukija kutoa ngoma unaweka wapi? Kama labda unakuta si labda angekuwa ameshatoa hata audio, kwa sababu alisema EP yake imekamilika, imeshakamilika. Kwa hiyo maana yake alikuwa anasubiria tu masuala ya kutoa ngoma.
Ngoja ameshiachia.
Kashatoa EP, kashatoa audio nini vitu kama vile. Sasa hivi mpaka hakuna aliyemwachia.
Lakini kwa mwaka kutoa ngoma tuseme labda kama sasa hivi akiachia na nyingine zinafika 3 ndani ya mwaka mmoja, sio mbaya.
Okay. Yeah, sio mbaya.
Kwa hiyo wewe usiseme kwamba Tanasha labda namna gani hajafanya kazi mwaka huu, amefanya.
Lakini kwa jinsi alivyokuwa ameahidi kwamba asivi kazi yangu mimi, yani asivi issue yangu, focus yangu kubwa ni muziki na malezi ya mwanangu. Kwa tulikuwa tunategemea ni back to back, yani anatoa ngoma, anaachia ngoma, anaachia ngoma hivyo.
Hayo aga ni ya wasanii.
Kwa sababu target zake mwaka 2020 na ngapi nifungue record label.
Kina Harmonize wanasemaga.
Yani unajua kipindi anaongea mwaka 2020 itakuwa fika 2020 na ngapi, si 23. Unaweza kama ni mbali, lakini sisi tumehesabu asili leo tumeanza mwezi wa 10 tarehe 1, Mungu akitujalia tutamaliza mwezi nao. Kwa zibaki miezi miwili mikavu kwenda kumaliza mwaka 2021. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuulizwa umefanya nini mwaka huu? Mwaka huu umefanya nini? Toka Januari tumeanza ukasema na mipango hizi na hizi mpaka sasa hivi mwaka umeisha, umefanya nini? Tunaelekea mwishoni mwa mwaka na ziko zimebaki kama siku 70 na kitu hivi.
Lakini yote na yote, Tanasha Donna Oketch bwana akaelekea Zanzibar.
Okay.
Ameelekea kule Zanzibar na kitu ambacho kimempeleka kule ni kwenda kushoot.
Shooting.
Tanasha anashutigi vitu vingi lakini havitoki ndugu yangu.
Ameenda yaani ndugu yangu, yani vingi tushawahi kumuona location sehemu nyingi sana, lakini
Ziko store.
huwa anatunza. Lakini mimi naamini sasa hivi labda anaweza kaachia kazi kwa sababu unajua imekuwa muda mrefu sana. Alafu wasanii waga wanakuwa na target mwisho wa mwaka kuachia ngoma za kufungia. Kwa sababu pale mwisho wa mwaka kunakuwa kuna show nyingi, mtu anaenda kufunga, anaenda Christmas itakuwa sehemu fulani, wapi itakuwa sehemu fulani, kwa hiyo lazima achie hapa kazi.
Sawa kabisa.
Wengi waga wanaachia kazi mwisho wa mwaka. Kwa hiyo sasa tunasubiri Alikiba mwezi huu anaachia albamu yake. Na naamini akishaachia Alikiba na wengine wanaweza kafuatia sasa kuachia. Harmonize pia itangaza kwamba akisharudi Bongo tarehe kwenye tarehe 10 na mwezi wa 11 sijui mwezi wa 11 Oktoba hii naye pia anaachia albamu yake. Kwa hiyo kazi juu ya kazi wote wa 10 ya wote wanaweza kuachia.
Mwezi huu wa 10 wawili wote.
Alikiba ni yani muda wote kuanzia sasa hivi. Leo tarehe 1 akasema mwanzo wa
Na tarehe ngapi? Tarehe 7.
tarehe 7, kwa maana yake mwanzo wa mwezi, kwa wiki ijayo yeye anaachia tayari kitu kinaingia kinaumana. Kwa hiyo tunasubiri Harmonize akirudi naye ataachia mambo na kwa na maana yake hapo na Diamond pia anaachia.
Tunataka mziki uchangamke.
Na Diamond naye naamini kabisa naye baada ya hapo naye ataachia kazi albamu yake.
Diamond hapa mimi naona kama mwaka kesho hivi.
Hadi ishafika mwakani, target zake
Diamond sasa hivi hajaongea chochote, amesha tu.
hata cover tu ya kuambia basi cover ya albamu yangu ni hii. Watu hata na jina wakajua kwamba albamu ya Mondi inaitwa hivi.
Na cover yake ni hii tosha. Wanasema sasa albamu
Lakini ukisema hivyo nakosea kwa sababu hata Harmonize tunamuona na yeye nali bado hajaonesha hata.
si yani wote si wale wote wawili, manake ni bado. Bora hata jina ishatuambia ni High School. Bora tunafahamu hata jina albamu yake inaitwa High School. Lakini huyu hapa Mondi yeye hajaposti kitu chochote kuhusiana na albamu yake, zaidi ya kusema kwamba imekamilika 90%, imekamilika 95%. Lakini sasa jina tu tuambie brother kwamba inaitwa nini, au ni Tifa au ni Dylan, tujue basi ni albamu jina, mashabiki wanataka kujua. Lakini itafikia wakati watatoa tu.
Ya, yote na yote sisi tunawaombea mema, watoe album, watoe nani zao. Na Tanasha alisema kwamba kuna nyimbo 7 ameshazitunga kipindi yuko Nigeria pale. Alisema nimeshatunga nyimbo 7, zimeshakamilika. Sasa hapa tu nimebaki nawaza kwamba je, niongeze nyimbo 3 ifike albamu au nitoe EP ya nyimbo 7.
Hiyo albamu. Lakini
Akaenda akasema bwana natoa EP.
akapunguza, ina nyimbo sasa hivi ile EP yake na nyimbo 5. This is me album, jina ya EP inaitwa This is Me, yani huyu ndo mimi. Kwa hiyo zimesha kama vile 5 sijui EP yake ya.
Ndo nali ndo album inaitwa hivyo. Ndo EP inaitwa hivyo.
Kipindi cha nyuma sana aliposti na akasema EP yake this is kama nyimbo si 5 hivi, nishasahau nyimbo, idadi ya nyimbo, lakini kwa yeye ameshatangaza, tunasubiri zinatoka lini, kazi iendelee.
Cha msingi wapige kazi.
Ya kikubwa ndo hicho.
Wasanii wapige kazi. So tuangalie hapo video ambayo Tanasha bwana ameweza kupost akiwa huko Zanzibar. Bwana video yenyewe wanaenda nani? Wanaenda kumbe wakifika town wanatoka wanaenda polini kabisa.
Zanzibar sasa mazingira, location ni sehemu uweze kwenda kuna nili ukitaka mandhari ya katikati inawezekana.
Kwa kule polini unachukua kidogo, unaenda katikati kidogo.
Unachukua vipande huku, unaenda baharini hivi kidogo, unaenda sehemu tofauti tofauti.
Wasanii kazi utakuweke hela mwanangu.
Kwa hapo maana yake ameandaa pesa kubwa sana kuja huku.
Tanasha inaonekana itakuwa Tanasha inaonekana sio kinyonge.
Yeah, anafanya kazi, unajua ana endorsement na nini, asi unajua ni balozi wa Samsung. Kwa hiyo pesa inapatikana, uhakika wa maisha upo yani.
Au kuna vigogo nyuma hapa zia.
Kwa hata pia afu yote inawezekana sababu ni mzuri pia.
Show, kwa sababu show alisema apige mwaka huu.
Mpaka mwakani 2022 ndo ataanza kufanya show.
Lakini kale kananda alipita nako chafu chafu.
Ile unajua labda alimuomba nani ndo kama akasema kwamba lakini mimi nimeshasema hivi na nimesema nakuomba ndugu yangu njoo bana ufanye show tu yani, akawa amekuja kama rafiki yake kumsupport kwa sababu alimwambia Dodoma, Dodoma akazingua.
Watu wakasema Nandy hajamlipa Tanasha hela yake ba.
Ndio maana
Ndio maana Nandy alipo comment Tanasha akamkaushia.
sidhani aweza kafanya hivyo. Mtu anajua amemtoa, unajua bora usimlipe mtu wa nyumbani, lakini mtu ambaye akatoka kafunga safari kaja huku inabidi sometimes heshima iwepo, uthamini kwamba huyu jamaa huyu kaacha kazi zake kuja kwenye show yangu, appreciate tu hata kama performance yake haikuwa kubwa kivile, lakini mheshimu.
Mgeni lazima mheshimu. Bwana, weka comment yako hapo chini sasa tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.